Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, saumu ahadikum mu'allaqun baina samai wal ardi hatta yuaddi au hatta yuaddia zakatal fitr. Saumu ya mmoja wenu akiwa amefunga vizuri haitokuwa tayari imekubalika, ila Mwenyezi Mungu ataining'iniza kati ya mbingu na ardhi, kama mnavyoona hizi taa, huku ishaondoka kwako, lakini kwa Mwenyezi Mungu haijafika kwa kupokelewa swaumu ile mpaka mfungaji awe ametekeleza zakatul fitr. Kwa hiyo ukitaka kujua umuhimu wa kitu nachotaka kukieleza ni hapo kwamba kama umefunga lakini hujatekeleza zaka ya fitri, saumu yako haikubaliki. Itakuwa umeifunga lakini ina hang, juu haipo na chini ishaondoka. Nitangulize kumwomba Mwenyezi Mungu kwa darasa yetu hii fupi ya leo iwe ni sababu sisi tukifunga Ramadhani, basi Ramadhani yetu ya mwaka huu kila mmoja kama tutakavyokuona huko mbele aweze kutekeleza zaka yake fitri. Semeni insha Allah. Tena insha Allah. Ya tatu insha Allah. Ni jambo muhimu sana. Tumefunga lakini wengi saumu zetu bado hazijakubalika kwa sababu wengi tuna mazoea au hatujui kwamba tuna wajibu wa kutekeleza zakatul fitr. Haya. Sasa nini zakatul fitr? Nisikilize kuanzia hapo. Hili ni neno la Kiarabu zakatul fitri, na wengine wanaliita zakatul fitra, wengine wanaita zakatul badani. Majina yake ni matatu na mengine yako mengi, lakini haya matatu ndio majina mashuhuri: zaka alfitri au alfitra au albadan. Kiswahili zakatul fitri maanake zaka ya kufungua, zaka inayotolewa kipindi cha kufungua swaumu. Zakatul fitra maana yake ukitia te mwisho ni zaka ya kimaumbile, yani ni kitu kinachoendana na maumbile ya mwanadamu, kwamba ni jambo culture ya wanadamu linalihitaji, falsafa ya wanadamu linalihitaji, ni zaka ya maumbile. Na sisi wote hapa ni viumbe. Tukisema zakatul badani au zakatul abdani, maana zaka inayotolewa kwa ajili ya mili. Kuna zaka ya mali, kuna zaka ya biashara na kuna zaka ya mili. Hii miili yetu inatakiwa ilipiwe zaka. Kwa hiyo ufupi, haraka haraka nimetoa majina matatu: zaka ya fitri, yani zaka ya kufungua, au zaka ya kimaumbile, au zaka ya miili.